Mwana wa Mungu tutamlaki Bwana Yesu akija na mawingu, akija na mwaliko.
Si rahisi sana kuona ukweli wa wewe kutembea na Mungu, na hata ndugu zetu waliotutangulia hawakuona ukweli huu. Lakini mara walipokuwa wanafika kwenye maeneo ambayo yalikuwa hayana majibu katika mawazo yao na hata katika kufikiri kwao, ndipo wakauona uaminifu wa Mungu akiwavusha. Lakini lililo la msingi katika maisha ya wito huu ambao Mungu amekuita, unapaswa kuwa mwaminifu. Unapaswa kuwa mwaminifu. Na hapa ndipo utaona ukarimu wa Mungu katika maisha yako. Hata yale usiyoyategemea utashangaa. Kuna sababu ya kukata tamaa? Hakuna sababu ya kurudi nyuma. Mwangalie Mungu katika dhiki zako, katika huzuni zako, katika mateso yako. Mungu anasubiri heshima hiyo kwako. Mungu anahitaji umuonyeshe yeye ni mwaminifu sana, atafanya. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana awape baraka. Bwana awape uweza. Na Bwana awape kushinda. Kwa sababu kwa Mungu wetu kuna kushinda. Tuombe. Naomba usimame upokee maombi haya. E Bwana, wewe ndiwe Mungu pekee unayetenda matendo makuu. Umetenda tendo la uokovu. Kwa kazi ya Yesu Kristo umetupata sisi. Angalia kundi hili limenunuliwa kwa damu ya mwana pekee, mwanao Yesu Kristo. Ninakusihi ulikumbuke, ulikumbuke. Unajua mahitaji ya kila mmoja, unajua mateso ya kila mmoja, unajua kilio cha kila mmoja, unajua matamanio ya kila mmoja, unajua huzuni ya kila mmoja. Bwana, ibebe huzuni hii, na wewe ulijitwisha huzuni zetu. Ukumbuke watumishi wako wanaokutumikia usiku na mchana. Wakumbuke, wakumbuke wa baba hao, wakumbuke wa mama hao, wakumbuke vijana wa kike na wa kiume. Kumbuka uzao wa kila mmoja wetu. Kumbuka, wakumbuke na wale wenye kuhitaji uzao, uwakumbuke. Imetosha, waangalie, watendee mema. Wewe ndiwe Mungu. Kwa mamlaka ulionipa Nimekuomba hili, kumbuka watumishi wako, barikie uzao wenye mahitaji ya uzao, na kila mmoja umkumbuke kwa mahitaji yake. E Baba, nakushukuru. Jioni ya leo ni jioni ya pekee kwa kadiri na kiwango cha uaminifu wako kilichotuleta pamoja, ndicho hicho kitatubeba tena na kuturudisha kila mmoja mahali pake. Ninaomba amani yako isimpungukie mtumwa wako, ukatembee pamoja nao wanapoacha hekalu lako. Uvuli wa jina lako takatifu uwe juu ya kila mmoja. Tembea na watu wako, sema na watu wako. Amani yako.